Chuo cha mafunzo ya michezo humu nchini ni mojawapo ya vituo vya michezo ambavyo serikali inanuia kutamatisha katika juhudi za kuinua viwango vya michezo humu nchini. Huku akikagua chuo hicho leo, mwenyekiti wa kamati ya bunge la humu nchini inayoshughulikia masuala ya michezo, Victor Munyaka, alieleza kuridhishwa kwake na juhudi za ujenzi zilizofanywa kwenye chuo hicho licha ya kazi hiyo kusitishwa kwa muda kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
We really want as a committee to commend the CS and the PS for the renewed effort to really finish up all these projects. This year we have been able to allocate enough money for it to be completed, so there is not going to be any delays in completing this particular project. I think we have around 155 million to be able to complete this particular project.
Waziri wa michezo humu nchini Amina Mohamed aliyeandamana na kamati hiyo aliishukuru kwa kuunga mkono juhudi za wizara yake za kukuza talanta za wanamichezo wa humu nchini.
We are very, very pleased that we have our committee here today with us and that they've been able to visit the two stadia in Nairobi and to see the work that we're doing. And I assured the committee that we are committed, we are determined to fulfill the directives that were given by His Excellency the President to make sure that all the stadia that are under us are completed in good time so that they can be used.
Aidha, ujumbe huo pia ulifanya ziara ya ukaguzi katika viwanja vya Nyayo na Kasarani.
We made a visit to the Nyayo Stadium and found that it is at 95% complete. And there is remaining 1 week and the contractor will be handing over the project to the ministry so that after the COVID-19 elapses, activities can be able to start.
Kamati hiyo inanuia kuendelea kukagua viwanja vingine vya humu nchini kabla ya kuwasilisha ripoti kamili kwa spika wa bunge la taifa.